Mimi naitwa Jacqueline Stenga. Lakini katika mradi huu wa TWCC sisi tumekuja kama wakufunzi. Tunafundisha akina mama sheria, kanuni na taratibu za kuvuka mipaka ya Afrika Mashariki. Naposema Afrika Mashariki namaanisha ni hizi nchi sita za Afrika Mashariki. Tumewafundisha kitu gani kinachohitajika, tumewafundisha mambo ya soko la jumla, soko la pamoja la Afrika Mashariki. Tumewafunza taratibu za kuweza kuvuka mipaka, ni vitu gani vinavyotakiwa ili waweze kuvuka mipaka. Vile vile anahitajika kuwa na dokumenti gani au vibali vipi vinavyotakiwa ili aweze kuvuka mipaka. Lakini vile vile tumefundisha masuala ya ujasiriamali kwa mantiki kwamba wamefanya ujasiriamali kwa vitendo, kwa kufanya kwa mfano kwa aina ya michezo, lakini imeinclude kuanzia masuala mazima ya utunzaji wa kumbukumbu, kuandaa bidhaa na vile vile maana ujasiriamali na zile kanuni 10 za ujasiriamali. Na vingine tumefundisha masuala ya masoko, kwa sababu wakina mama wengi wakina mama waliokuwa wengi wanajua kutengeneza bidhaa, lakini hawazingatii kanuni za utengenezaji wa bidhaa, hawaangalii masuala ya ubora, vile vile wana changamoto ya vifungashio. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kuweza kuwaeleza mambo hayo. Kama unataka uvuke mipaka, vile vile ni lazima uhakikishe kwamba bidhaa unayoitengeneza iwe ni bora na vile vile iwe inazingatia viwango kuendana na maelekezo kutoka TBS.
Ujasiriamali, jinsi gani watu wanawake wengi tunaona kwamba wana vitu vingi vizuri, lakini wengine hawajajua, yani hawajajua kama wanavyo, wanahitaji mtu wa kuibua zile karama ambazo walikuwa nazo za ujasiriamali. Kwa hiyo basi kupitia mafunzo haya ambao safari yameandaliwa rasmi kwa wanawake ambao wanafanya biashara mipakani, kwamba waweze kujua taratibu za kuvuka mipaka, waweze kujua ubora wa bidhaa zao na mambo yote yanayotakiwa ili mtu aweze kuvuka mipaka na kuweza kufanya biashara.
Naitwa Elizabeth Mazara. Tumeipokea kwa furaha sana somo na mafundisho aliyotuletea. Tumejua ni namna gani tunaweza tukafanya biashara zetu tukavuka mipaka, kwa sababu tumekuwa tunafanya biashara ambazo zinaishia hapa hapa Mpanda, acha mbali ya kutoka nje ya mkoa, lakini wametufundisha tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kuvuka mipaka kwenda nchi zote za Afrika Mashariki.
Kikubwa zaidi, kwanza nimejifunza kwamba kuna fursa, lakini vile vile nimejifunza juu ya kuvuka mipaka, kwa sababu nilikuwa silifahamu kama hilo linawezekana kwa mama yoyote, lakini baada ya kupata mafunzo hayo nimeona hata mimi naweza nikaenda kuvuka mipaka. Lakini pia nimejifunza namna ya kuandaa bidhaa iliyokuwa bora na vile vile namna jinsi ya kufungasha bidhaa yako. Lakini pia nimejifunza upatikanaji wa masoko.